Sasa sisi tulishughulikiwa kidogo tu, tumevunjwa mkono. Kazi kubwa ilifanyika Pemba. Kwanza ilianza Unguja kwenye mshuko wa Ijumaa, watu wameshuka, yuko imamu msikiti karibu na ofisi yetu kuu pale, karibu na makao makuu, akapigwa risasi, watu wawili walikufa tarehe 26. Tarehe 27 tumo ndani sisi, lakini watu wamejitokeza, wamefanya maandamano ambayo ndugu yangu Kasambala alikuwa anaeleza, wamefika hadi Kidogo Chekundu. Unguja wamefanya maandamano, wamepigwa sana. Saidi Miraji alikuwa mkurugenzi wetu, ni mmoja wa wahanga, alipigwa mpaka wakadhani kwamba amekufa, kumbe alikuwa bado ana uhai. Lakini BALAA KUBWA LILIFANYIKA Pemba. Pemba watu walipigwa kweli kweli, waliuawa kweli kweli. Ndio hii idadi ya zaidi ya watu 70 kupoteza maisha, watu waliobakwa, walionyanyaswa, wengine zaidi ya 2000 wakakimbilia kwenda Shimoni, Mombasa, Kenya. Zaidi kwa mara ya kwanza Tanzania tukazalisha wakimbizi. Rais Mkapa ameandika hili katika kitabu chake kwamba ni jambo linamsononesha sana, lakini pia ameeleza mle kwamba wahanga walilipwa fidia. Ukweli ni kwamba tulihojiwa, iliundwa tume ya Brigadia Jenerali Hashim Mbita ikatoa ripoti. Sisi tulihojiwa na madaktari tulivyoumia, lakini hakuna chochote ambacho tulifikishiwa. Hata Zanzibar ukiwauliza familia za marehemu hawakufikishiwa chochote. Wakati wa shughuli hii, katibu mkuu wetu Maalim Seif alikuwa yuko Uingereza pamoja na Ismail Jussa na Abubakari Bakari wakidai haki tuweze kuipata. Sisi tuliidai hapa hapa, wenzetu tuliwatuma wakaidai nchi za nje. Sasa kwa nini tunaikumbuka siku hii? Tunaikumbuka siku hii kwa sababu watu wamepoteza maisha kudai haki ambayo mpaka hivi leo bado haijapatikana.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo.